JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe.
Yo, karibu sana JPS TV na Entertainment Reporter Blue Boy Akshua. Kama unavyoona leo kwenye screen zetu nimekusogezea moja kati ya msanii ambaye anafanya poa sana kwa hapa nyumbani kwetu. Nikaona sio mbaya kwa sababu tuweze kupiga naye mastori, tuweze kujua chochote kitu kutoka kwake. Ukisikia moja kati ya rapa ambaye akiimba lazima uvaibuke, lazima usikie ladha ya mziki mzuri kutokea hapa nyumbani kwetu, basi uweze ukamsahau Ken P. Nikaona sio mbaya kwa siku ya leo kuongea na mashabiki zake kuambia chochote kitu. Lakini pia ana moja kati ya kazi yake ambayo amefanya na Franksio, ni moja kati ya kazi ambayo imepokelewa kwa ukubwa zaidi kwa upande wangu, lakini pia inafanya poa sana ukiongelea moja kati ya music ambayo imetoka kwenye siku hizi mbili tatu, lakini pia imekaa sana kwa mashabiki, basi hauwezi ukaacha ngoma yake pamoja na Franksio. Subscribe, like, comment is the first one kila day kupata updates zetu. Atupoi atuboi kwenye mic ni Blue Boy Akishua ben camera. Niko na mwanangu sana, mwanangu wa faida wa kumuita Soweto. Kaka, habari yako?
Nzuri blaza, ni aje?
Poa mzima?
Sana.
Asubuhi njema.
Namshukuru Mungu.
Tunazingatia nini tukianza asubuhi?
Tunazingatia kuamka salama.
Kuamka salama.
Yes.
Vipi kutumia chai nini?
Chai kawaida, sema kwa life ya kambini chai sio sana.
Okay.
Yes.
Vipi kuhusiana na maombi?
Maombi uhakika. Ndio maana nilivyoanza nikwambia kwamba ni kumshukuru Mungu kila tunapoamka.
Yeah.
Yes.
Okay. Kwanza unaweza kuambia nini mashabiki zako ambao wanakuangalia sasa hivi?
Mimi cha kuambia, mimi nahitaji sana nguvu yao, waniunge mkono, nipambane cause mimi siwezi kitu bila wao.
Okay.
Yes.
Moja kati ya ngoma ambayo tuseme ni ya mwisho kufanya, umefanya na Frankson, ni moja kati ya ngoma ambayo tuseme imepokelewa kwa upande wangu. Labda kwa yale mapokezi ambayo mashabiki wamekuonesha, ulitegemea au ni kama surprise?
Mimi niseme kwamba kwa sababu sikutegemea na yale mapokezi, sio kwamba mimi ndio niliyoyapanga. Sema yale ni matokeo yaliyotokea. Ina maana kile ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu mwenyewe alikipanga, na mimi nashukuru kwa namna moja au namna nyingine, kwa sababu vyote ni sawa, kwa sababu kila kitu kinakuja kwa awamu yake.
Okay.
Yes.
Ukiangalia All Stars ambayo ilifanyika ya Mr. Gave, ya wasanii waliimba walikuwa kama ni wasanii 20 hivi kama sijakosea. Lakini msanii ambaye anafanya mziki wa rap hapa nyumbani kwetu ambaye alipata nafasi ya kuimba mle alikuwa ni Ken P tu mwenyewe. Hii kwanza ilikaaje? Wewe ni bora zaidi ya wengine au vipi?
Hapo kwanza nicheke kidogo. Mimi sio bora zaidi ya wengine, ila ubora wa mtu unaonekanaga kwa watu. Watu ndio wanajuaga ubora wa mtu, na mtu peke yake ndio ana uwezo wa kuongelea kitu kizuri au kibaya. Mimi niseme kwamba niliteuliwa na watu, watu waliona kuna ubora wangu pale, naweza nikafanya kitu kikubwa kuliko wengine, ndio maana nikaishi pale. Yes.
Uliteuliwa na watu kama nani?
Yeah, unajua mziki, mtu mwenye talent anamjuaga mtu mwenye talent mwenzake. Unasikia? Mimi nilikuwaga pale, yaani pale sikufika kwa sababu tu ya kwenda eti kwamba niende niimbe, nilikuwa nimefika tu msibani kawaida, lakini wananyagwe wana talent, mdogo wangu weka verse humu. Hii hapa ni nyimbo wala stars haiwezi kwenda hivyo hivyo bila rap, afu ndio rap ambaye tunakutegemea. Kwa weka unyama wako. Nikaona niishi nifanye kitu. Yes.
Moja kati ya story ambazo nimekuwa nikizisikia huko mtaani wanasema kuwa Nyagomeni amekuwa akikusupport sana kwenye baadhi ya vitu, alafu amekuwa ni mtu wako wa karibu sana, alafu moja kati ya marapo ambao anawakubali sana kwa hapa nyumbani kwetu mmoja wapo ni wewe. Unaweza ukatuambia labda ukaribu wako na Nyagomeni ukoje?
Ukaribu wa mimi na Nyagomeni sio karibu. Sisi ni ndugu. Mimi na Nyago ni ndugu, na pamoja na Kedi Mnyama, yani kifupi Kirui ilikuwa ni familia. Ushaona? Kwa hiyo hatuwezi kuachana kama watu ambao tumekutana tu mitaani mfano. Sema sisi tumeanza mziki pamoja. Kwa hiyo nilipotoka mimi Nyago anapajua, na alipotoka Nyago mimi napajua, ndio maana tuna share na tunakuwa karibu kwa kila muda.
Sio.
Yes.
Lakini pia ukiangalia japokuwa umesema kuwa wewe Kedi Mnyama Nyagomeni ni familia, lakini ukizingatia siku hizi anakuwa ni kama wewe anakupa sana upendeleo kuliko hao wengine.
Inatokea sema sio kwa mimi tu, na kwao pia upendo upo. Ila sema kuna matabaka na kuna level za kupeana huo upendo. Kila mmoja anaweza kaa na upendo wako kwako. Mtu apendwi na wote.
Okay.
Yes.
Na kauli ya kusema kuwa ulikuwa pale alafu akakwambia kwamba moja kati ya rapa ambaye tunamkubali kwa hapa nyumbani kwetu na ambaye tunamtegemea ni wewe, ingiza verse, na wakati kuna wengine wengi ambao wanafanya kazi. Hii kauli kwako ilikufikiaje?
Nijisikia fahari blaza, kwa sababu mimi ninapofanya, mimi sifanyaji kwa ajili ya watu wanisifie.
Mimi nafanya kwa sababu nipate kitu, yani nafanya kazi kwa sababu nipate. Lakini kama nafanya kitu na yani sijafikia yale malengo ya kuanza kupata hicho kitu, afu watu wananikubali, watu wakubwa, kwanza ni kitu cha kujipa moyo sana na kufurahi. Mimi nijisikiaga faraja sana. Yes.
Kupata kitu kama
Kupata mafanikio, mafanikio yote, unajua mafanikio yanajaziwa na hela. Ndio mafanikio bora duniani, hela kwanza, afu mengine baadaye.
Lakini hii kauli ya kusema kuwa wewe ndio ambaye tunakutegemea kwa hapa nyumbani kwetu, na wakati kuna wengine ambao wanafanya kazi ambao uko nao na huenda wengine walikutangulia nini, alafu kusikika kwamba wewe ndio unafanya kazi ambayo tunakutegemea hapa nyumbani kwetu, unaamini sana kwenye hii kauli kama the first one ni wewe?
Naamini, lakini sio kivile, kwa sababu sifanyi peke yangu mziki wa rap, ila kila mmoja anakuja kwa kipindi chake. Nafikiri kipindi mziki wa Kibembe hapa sio kujitapa, sisi ndo tumeuanza. Walioanza kuimba ni wanakwaya, lakini kwa flavor ya Nyarugusu sisi ndo tulianza. Kwa hiyo naweza nikasema mimi ni ini au ndugu zangu ambao nilikuwa nao kundi moja na wenyewe ni ini. Unaona bana. Kwa hiyo ni kitu kama hicho kwa. Yes.
Kwa hiyo tuseme kwamba tunakubaliana na ile kauli ya kusema kuwa wewe unafanya vizuri zaidi ya wengine.
Kwa muda huu yule ambaye anaonekana anafanya ndo bora kuliko yule ambaye anajua alafu afanye. Yes.
Kwa hiyo ukiongelea kuna wale ambao wanajua alafu hawafanyi, ni kama nani hivi labda?
Kwa hapa kwetu hapa Wizzy anajua Wizzy, sio Wizzy Gang nani? Ka Wizzy, Isho Boy Ka Wizzy. Aristo Niga anajua sana lakini hafanyi. Yes. Kwa hiyo yule vile kwa wakati huo ambako mimi nafanya, huwezi kusema kwamba anajua kwa sababu yeye hafanyi. Yes.
Lakini Wizzy Genge labda
Wizzy Genge naye yuko kimya sana. Alafu Wizzy Genge mnakuga mnamweka kwa marapa, lakini Wizzy Genge anakuga sio rapa.
Kivipi labda?
Uimbaji wa Wizzy Genge yani unaweza ukasikia rapa. Hivi ushawahi kusikia rapa au rapa za kina Khaligraph Oro au akina Stamina? Maneno unasikia unamuelewa hapa ni rap. Unaweza kuplay nyimbo moja hapo kwenye nani yako tusikie madini ya Wizzy Genge afu unipe melody moja ya rap ambako labda hapa pamembwa rap niimbe na mimi.
Okay. Kwa hiyo kwamba yeye aga anaimba maneno ya sikiki au?
Yeye haimbi rap, yeye Wizzy Genge anaimba michano ya kawaida tu. Yeah. Anaimba sema sauti yake ndo anaitumia watu wanamweka kwenye lengo ya marapa, lakini kwa ule uimbaji mimi nakuga nakubali sio rap.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo rap ni mtu ambaye labda akuwe anaimba style gani labda ndo tunamuita tunasema kwamba huyu hapa anapiga rap.
Rap ishi na trap, drill. Yes, kitu kama hicho.
Kwa sisi ambao tuelewi muziki hapo umetuacha nje ya panda.
Trap naweza nikakwambia trap mimi sijui, najua tu muziki wa trap tu na drill. Kwa Kiswahili mimi sijui unaitwaje. Yes, kitu kama hicho.
Lakini pia unaweza kutupa aina ya trap ni muziki ambao unaimbwa hivi kidogo tu, alafu huwa hivi unaimbwa hivi kidogo.
Oho. Teka matowa ungwembela wamanye wasakile kiruwi apanika kya mbembelo mpaka lwali fela no manipila kili mbili apanika kya faza paki kanona tak kokombwe na KD, vitu kama hivyo. Unaona hiyo hapo ni trap.
Okay.
Yes.
Alafu hiyo nyingine ya pili ambayo umeisema.
Hii rap na trap eh? Rap zungusha kote sondoke makete kigote tukate chekwete vipete jikate twalicheza kete kete yete yete mote cheche mate mate gusto na tete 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 karoto mate tete tete twita viwente cheke kidi tete telete walete wapigwe mateke.
Okay.
Yes.
Mimi nakubali sana.
Nakubali pia.
Mtazamaji wetu wa GPS, kama wewe ni moja kati ya mtu ambaye unasupport vipaji vya hapa nyumbani, na kama wewe ni moja kati ya mtu ambaye rap ukisikia unasema kwamba hapa kumeimbwa, basi najua alichokiimba mwanangu hapa, najua kabisa umekisikia vizuri na ni moja kati ya mziki wa kitofauti zaidi. Lakini pia tunaweza tukasema kuwa kwa hapa nyuma nyuma kidogo ulikuwa upo kimya. Ulikuwa upo kimya, lakini kuna wengine ambao walikuwa wanafanya kazi vizuri tofauti na wewe, lakini ulivyokuja tu na kakaa on top na ukawa unaonekana wewe ni bora kuliko wengine. Unahisi wale wengine ishi kubwa wanakuwa wanafilia wapi, japokuwa hata wakiwa wanafanya muziki wanakuwa wanaonekana sio on top?
Juhudi. Juhudi, hawana juhudi.
Juhudi kivipi yani?
Hawajitumi.
Kivipi? Sasa unajua kuna kujituma, mtu anaingia studio tunamuona anatoa ngoma, tunaweza tukasema kwamba anajituma.
Juhudi ni kujiongeza, unatakiwa yani unatakiwa ubadilike, usiwe yule yule. Ndio maana mimi nasemaga sana Wizzy Genge afanye, kwa sababu yeye anakuwa yule yule siku zote.
Okay.
Kila siku akija Msimbwa hii Msimbwa, Msimbwa ile sio rap.
Okay.
Unasikia bana? Rap anatakiwa kidogo Unaleta melody za tofauti, mtu anakuwa ah, huyu jamaa hapa kaimbaje? Mbona kuna kitu hapa. Ngoja na mimi nifanye zaidi yake. Nasikia hichi kibembe kazi ni kimbe panchi za kufuka chani kiwembe kesho ni vimbe. Unaona, yani unajiongeza. Lakini ukija saa kwenye zile melody, hichi kibembe kazi ni kimbe pa, haueleweki. Unasikia? Kwa hiyo ndio unajiongeza, unabadilika badilika kidogo, watu wakushangae. Ndio mimi ndio nilianzaga sauti ya crutch. Nikatoka kwenye sauti ya crutch nikawa nimebadilika, nikaja kwenye huku, nikaja huku ambako mnaniona kwa sasa hivi. Situmiagi tena zile sauti za kunguruma, niumize koo sana.
Okay.
Nafanya muziki wa kubadilika ili kesho watu wanikubali basi.
Na naweza nikataka unipe on top ya wasanii wako wawili wa rap ambao nao wakiimba kuna namna fulani wago nasema kwamba huyu akiimba huenda hichi kitu kitakuwa ni kitamu, hata na mimi nikipiga huenda hizi ngoma mbili zinaweza zikalinganishwa. Yaani wasanii wengine wawili ambao unaonaga wakiimba wanaimba kweli.
Yo, okay. Kwa hapa kwetu au na waliotokeaga hapa nyumbani.
Yeah, kwa hapa nyumbani. Na hata waliotokea.
Mimi na wasanii wawili ndugu yangu.
Okay.
Mimi namkubali namba 1 nampa Lunda. Afu anafuata Emoda. Okay, kitu kama hicho.
Kwa hiyo tuseme kwamba wawili unawakubali sana.
Nakubali, na ndio maana hata wakifanya na mimi nikifanya, ukinisikia mimi ni kama umemsikia Emoda, ni kama umemsikia Lunda, kwa sababu njia zetu zinaendana sana kwenye kazi.
Okay.
Yes.
Lakini pia watu watakuwa wanajiuliza unafanya kazi na kuna namna fulani unakuwa unafanya kazi zako peke yako, lakini unakuwa uziposti kwenye channel yako, unakuwa unaposti kwenye channel ya kundi. Hii inahusiana na nini hapo kati?
Inaingiliana mikataba ya label yenyewe.
Okay.
Yes.
Mikataba gani labda na kukaba wanataka ufanye uposti posti kwao vipi?
Yeah, mikataba, unajua mtu anatoa kitu kwa sababu apate naye kitu. Sasa kwa hii dunia sasa hivi kuaminiana ni kudogo sana, hatuaminiani sana kivile. Kwa hiyo naweza nikachukua hatua ya kumgea akaunti yangu mtu akawa na post, afu dakika za mwisho tukikorogana nini ananidhulumu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo maana natumia huo mkataba, tunaishi kwake kwanza, kwa huyu mwenyewe wa channel yenyewe. Ikifikia time nimejipata, nimekuwa na support yangu ya peke yangu, basi nitafanya vya kwangu peke yangu.
Okay.
Yes.
Lakini pia tutaona utakuwa unaposti kazi zako kwenye channel yako.
Kabisa kabisa. Yaani nawaahidi kwamba siku zinazokuja nitafanya kazi nyingi kwenye channel yangu, na pia ninachoomba, naomba wanisupport sana.
Okay.
Yes.
Wakiingia jijini YouTube pamoja na kwenye platform zingine, huenda kuna watu wengine, unajua kuna mtu anaweza akawa anatumia KNP huku, lakini YouTube anatumia jina lingine, labda watakutafutaje na wakupate, labda wakusupport.
Mimi nina jina moja tu, KNPGM. Yes.
Kwa hiyo mtu akikutafuta tu hivyo anakupata.
Kwa muda mfupi. Yaani akiandika tu KNPGM, yaani hadi nyimbo zote ambazo nimewahi kuimba zinakuja.
Okay. Lakini pia kuhusiana na tuseme collaboration yako ambayo ya hivi karibuni, tukiachana na Frank, sio nyingine ambayo tutategemea tukikuona ukifanya, tutategemea labda na msanii gani hapa nyumbani?
Kwa sasa hivi sijafikiria kufanya collaboration. Sijafikiria sana kufanya collaboration. Nataka kwanza nijipambanie mimi kama mimi, ukubwa wangu uonekane kwangu peke yangu, afu baadaye nije nifanye collaboration ni push.
Lakini pia kuhusiana na vigongo vyako ambavyo vinakuja, unaweza ukatuahidi hivi karibuni tukae attention ama utakaa kimya kwanza?
Kaeni tu attention muda wote, kazi zinakuja.
Okay.
Kama sio mimi basi, kama sio kwenye channel yangu basi ni kwenye label.
Okay.
Yes.
Nakubali sana.
Nakubali pia.
Na ninapenda na najua unachokifanya ni kitu kikubwa na wengi wanazidi kufurahiwa na mziki wako.
Mimi nakubali sana wanavyozidi kufurahia ndugu yangu.
Okay, poa sana kaka.
Nakubali.
Yo, mtazamaji wetu wa JPS TV, ni NT Reporter Blue Akshua, ulikuwa nami mwanzo wa kipindi mpaka mwisho. Nilikuwa napiga story na my big brother, tumeongea machache mengi, lakini kitu ambacho ameniambia ni kuwa wakina WIZZY GANG wajitahidi sana kubadilika, kwa sababu msanii sio kila siku tunakuona vile vile ambavyo tulikuona tokea miaka ya nyuma. Kwa hiyo inabidi wabadilike. Hii hapa ambayo tunafanya ni mziki wa kuipeleka BM to the world kote duniani. Subscribe, like, comment, the first one kila day kupata updates zetu. Atupoi Atuboy Ben Camera, mkali wa hizi kazi, mkali wa kugusa, wa kumuita Soweto. Sina la ziada, niweze kukuambia chao.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.